Prophetic, nisije kaenda deep sana. By the way, nilikuwa naomba pia nadhani for these 2 days, 3 days. Na kuna vitu ambavyo Bwana amesema nami kwa habari ya Tanzania. I hope very soon nitaweza kuvitoa hapa. Keep watching us, endelea kutufuatilia kuweza kujua nchi ya Tanzania inaelekea wapi. Na imefika wakati watu wafahamu ya kwamba it's the men of God wanaopaswa kumsikia Mungu. Na inatakiwa Tanzania elewe kwamba ni viongozi wa serikali wanaotakiwa kutafuta ushauri na maelekezo ya nchi kutoka kwa watumishi wa Mungu, na si watumishi wa Mungu kutafuta ushauri kwa political leaders. Huu ni wakati umefika ambapo a lot of people wanapaswa kuelewa ya kwamba since in the days of the Bible ni wafalme waliokuwa wanakuwa elected na prophets. Maandiko yaseme ya kwamba maprophets waliweza kuwa elected na wafalme. No. Mfumo mzima katika Biblia unaonesha pamekuwa na mahusiano makubwa sana kati ya prophetic ministry na politics. Kumekuwa na mahusiano makubwa sana kiasi kwamba Sauli asingeliweza kuwa Sauli except Samueli ametumwa kwake. Elewa jambo hili ya kwamba Daudi asingeliweza kuwa mfalme except Samuel ametumwa kwenda kumanoint akiwa na pembe mafuta. So watu wengi mnao challenge manabii mkisema kwamba hii ni siasa. No. Tumetumwa na Mungu sio tu kutoa nabii wa mtu mmoja mmoja kwamba I see Mary, I see Martha. No. Kuna wakati tumetumwa na Mungu kuweza kurekebisha misingi ya nchi iweze kuenenda katika njia yake. Na huu ndo mpango mzima wa Mungu tangu misingi ya Biblia, ya kwamba Ninawi kuna shida, nabii aliweza kutumwa akatoa unabii. Kenya kuna shida, nabii alisimama akasema Kenya rais atapinduliwa, na it happens. Why? Kwa sababu tumeunganishwa. Ili sio jambo geni la leo, lakini ni jambo limekuwepo tangu misingi na misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yehu unayemsema ni mfalme wa Israel, ilikuwa ni matokeo ya nabii Eliya kutumwa kwamba enenda ukampake mafuta Yehu awe mfalme wa Israel. So kumbe kuna watu wanakuwa anointed in the realms of the spirit kuwa marais wa Tanzania, kuwa marais wa Kenya, kuwa marais sijui wa South Africa. Na kila sehemu ni impact ya watumishi wachache wanaosimama kwenye baraza la Mungu, wanaweza kusema tuchagulie fulani. So uteuzi wa marais duniani kote huanzia rohoni kabla haijatokea in the realm of the flesh. And this is why I can know ni nani rais ajaye mwaka ujao. Kwa sababu gani? Kuna mahali ambako ni baraza la Mungu, mahali ambako uteuzi wa rais ajaye huwa unafanyika kwanza kabla Watanzania hamjapiga kura. Na hii ndio sababu pekee inatupa audacity ya kuwa na ujasiri kusimama na kusema kwamba viongozi wa serikali wanahitaji kuwa na mahusiano ya karibu sana na watumishi wa kweli wa Mungu, kwa sababu ndani yetu zimefichwa siri za Mungu ambazo wao hawawezi kuzifahamu. Na hii haimaanishi kwamba wao ni wadogo. No, viongozi wa serikali wote, Rais Mama Samia ni mtumishi wa Mungu. Na viongozi wa serikali wote pia ni watumishi wa Mungu, lakini utumishi wao unafanya kazi tofauti na utumishi huu wa kwetu wa Mungu tulionao. Na hawa watu wawili, makundi haya mawili yanategemeana. Pasipo madhabahu ya Mungu aliye hai, Tanzania haiwezi kusimama. And this is why Mungu amesimamisha watu kuwa ni makuhani wa nchi. Katika hii nchi ya Tanzania wako watu wachache waliojitolea kuwa ni walinzi wa nchi. Biblia inasema kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e taifa Israel. So kama Israel taifa, Mungu aliamua kuweka watchmen. Kadhalika Tanzania pia tunao watchmen. Na hao watchmen ni watu ambao wamejikana kusimama kwenye kuta za nchi ya Tanzania ili kuweza kuombea malango ya nchi ya Tanzania. Hao watu hawawezi kukosa habari za nchi hii. And this is the reason why viongozi wa serikali wanapaswa kuwa karibu na watumishi wanaomsikia Mungu. Maana ndani yao mmefichwa siri zijazo za nchi hii ya Tanzania. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufunua hata rais wa 15 ajaye na ukaweza kumjua today. Lakini sometime hutaruhusiwa kusema kwa sababu mifumo mingi ya serikali haijaweza kukaa kwa namna ya kumtegemea Mungu 100%. Lakini pale itakapoweza kufahamika, ninamwomba Mungu sana siku moja Ya kwamba kila wakati rais anapoapishwa pawe na nabii pembeni yake, ikiwezekana aliyeshika pembe ya mafuta. Badala tu ya watu kusimikwa na jaji mkuu wakashika Biblia wakaweza kuapa kiapo. Ninamwomba Mungu, siku zinakuja, I can prophesy, mtashuhudia marais Tanzania wanaapishwa na nabii mmoja atakuwa amesimama by the side na atammiminia mafuta ya wisdom, mafuta ya uongozi, ili apate kuongoza watu kwa hekima, kwa sababu hakuna kazi ngumu duniani kama kuongoza watu. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana matakwa yake. Inahitaji a supernatural empowerment kuweza kuongoza watu bila kuwa na magroup. And this is the time Mungu anakwenda kuinua prophetic ministry Tanzania like it has never been before. Whether you criticize, lakini this is the time when the prophetic movement inakwenda ku take part in this country. Mungu anakwenda kuinua vijana wenye nguvu, watoto wadogo watakaotembea kwenye prophetic anointing like you have never seen. Mungu anakwenda kuinua wanawake ndani ya makanisa watakaoweza kusimama kwa haki na utakatifu, wakitembea katika wingu la kinabii lisilokuwa la kawaida, and you have nothing to fear about them. So huu ni ujumbe, huu ni ujumbe, huu ni ujumbe wa nchi ya Tanzania ambao I feel to speak it. I feel to speak it. Maana siku zimekaribia, siku zimekaribia, na siku hizo sio nyingi. Mungu anapokwenda kufanya jambo lake katika maisha ya watu in Jesus mighty name.